Ha jamani, kijiwe kama kijiwe nafikiri tunafahamiana. Leo nipo kita changu cha Kijiwe Nongwa, natamba na kijiwe changu. Maana kuna watu wanasema oh, Kijiwe Nongwa, Kijiwe Nongwa jamani, mambo haya kila siku hayaishi. Haya hayawezi kuisha kwa sababu mambo yapo mtaani. Kwa kila siku mambo hapa. Unajua kuna sehemu unaweza ukaishi ukasema hii sehemu kama si sehemu gani, mjini haipo. Ndio Kijiwe Nongwa jinsi ilivyo. Ndio maana hakuishiwi utamu, hakuishiwi vichekesho. Kila kukicha kuna kuwa na mambo mapya jamani. Kwa hiyo mnielewe, nikitoa mastori yangu, huu ni mji mwingine. Kila kukicha, kila muda, kila saa matukio yanazidi kuwepo. Kwa hiyo jamani, kijiwe kama kijiwe. Na kama huamini unakaribishwa Kijiwe Nongwa uje kuona vituko vya Kijiwe Nongwa. Wewe umeona wapi unaenda sehemu unakuta watu wanakula vyakula visivyoeleweka, eh? Watu wanakula kongoro ya ng'ombe inapikwa mchuzi, inatiwa bamia, nyanya chungu, minyanya, watu wanakula kama wanakula ukuku. Uliona wapi mambo yapo Kijiwe Nongwa? Ndio maana tunasema Kijiwe Nongwa ni sehemu tofauti na mji mwingine. Wewe umezoea kula kuku, sisi tumezoea kula miguu na nakwambia miguu ya ng'ombe, miguu ya mbuzi tunapika roast, watu wanakula na ubwabwa. Tena anaweza akasema mtoto kashika, hey, maana sio nyama, bonge la nyama. Yaani mtoto mwenyewe ana blow, ndo maisha yetu. Yaani sisi kwetu tunajiachia tu. Hatuna baya na kijiwe chetu. Nyumba kama unavyoziona, upande mbuzi kapangiwa, upande binadamu, na maisha yanaendelea. Usiku umelala, kondoo kapiga kichwa kwenye ukuta, kitanda kinatikisika, utasema anaingia chumbani. Kwa hiyo tushazoea mgeni hawezi kuishi huku. Lakini sisi tunaishi. Ukienda upande wa pili nguruwe amejaa huko nyuma. Unaweza akasema kuna kitu gani? Kwa hiyo ni maisha yetu tunayoishi, yani tushazoea. Watu tumekulia hapa na tunazaa hapa na watoto wanakuwa mazingira hayo. Wewe mwenzangu utaweza kulala chumba kuna unasikia kama kitu kimepiga kama bichwa buu usiku wa manane? Kwa sababu tunaelewa na wanyama wanapumua na wanapata nafasi yao. Kwa hiyo ndo maisha ya Kijiwe Nongwa. Kijiwe Nongwa ndo kila kitu jamani. Burudani zote zipo Kijiwe Nongwa. Habari Kijiwe Nongwa, pale ulipo na kijiwe changu natamba na muda wangu. Kijiwe changu na ninatamba nacho.
Zai Kijiwe Nongwa, nadhani wewe ni mama lakini pia una familia unaitunza kabisa na unafuata misingi ya kifamilia. Unaona kitu gani ambacho wewe huwa kinakuudhi sana ukiona mwanamke mwenzako anakiuka yale maadili ya kumtunza mtoto?
Kumwogopa mtoto. Mtoto anapokosea unakuwa wewe ndo mama anakuwa mtoto, afu yeye mtoto anakuwa mama. Unajua sengine mapenzi anakuwa kama kwa mtoto ni mazuri, lakini baadaye anamharibu mtoto. Kwa sababu mimi napenda tu wazazi wangu, wazazi wenzangu, maana mimi na mtoto wa kike mkubwa tu. Mtoto anapokosea jaribu kukaa naye chini, wawe wa kiume au wa kike. Haya mambo ya kumbatia watoto, kitu kakifanya unakiona cha kawaida ndio kinakuja kutukosti baadaye. Inaonekana utunzi wa watoto, kumbe mtoto baadaye ulimtengeneza mazingira ya mapenzi, kumbe unamharibu. Kwa hiyo unachukia sana mzazi ambaye anamuona mtoto kakosea, alafu anamtengeneza mazingira kwamba hakukosea, anamuogopa. Siyapendi sana.
Kwa hiyo mambo haya ndio ya kuuzi kabisa.
Sana jaribu tukae na watoto wa kiume. Sasa hivi dunia imeisha. Watoto leo zimewabadilika. Watoto wamekuwa wakikatili sana wa kiume. Kwa sababu leo mtoto unamlea mwenyewe, mtoto ana tabia mbaya unasikia kabisa. Sasa hivi matukio mengi sana yanatokea. Watu wanachomwa moto, mtoto wa miaka 14, 15, wanaiba mabodaboda, wanaua watu. Nafikiri leo mtu kanunua pikipiki yake apate hela na familia yake, unaenda kumkaba unamuua. Alafu leo mtoto anayekamatwa miaka 15, 16. Na si kama huyo katoka juu katupwa na mzazi wake. Kwa hiyo tuseme na watoto. Yaani hali imekuwa mbaya mbaya mbaya. Yaani vijana wamekuwa na roho za kikatili. Leo unaishi na mtoto wako anatoka usiku anafanya matukio, mzazi hujui. Inakuwaje hujui?
Hata kama atakuwa leo anaweza katoka leo, kesho yake katoka, kesho kutwa sijue.
Kwa nini usijue? Kwa nini usijue? Bwana kujisemea watu tabia ya mtoto anajua majirani. Lazima jirani atakwambia tabia ya mtoto wako. Ndio maana wazazi wanalia jamani. Kila siku wazazi wanalia mtoto kauliwa, mtoto kachomwa moto, kaiba pikipiki, mtoto kafanya hivyo, kwa sababu hatukai chini na watoto wetu. Wabadilike jamani, dunia imeshabadilika, watu wanakuwa na roho ngumu. Mtu kashaibua vitu vyake vingi, leo kama atakuacha. Wazazi ndio tunaumia kwa sababu mtoto wako anapopata mitihani, wewe huwezi kuvumilia, unaumia kama mzazi. Kwa hiyo tuseme na watoto, na akina baba nao wanajisahau. Wanaachia sana matatizo akina mama. Yaani yuko busy na kazi kila siku tu, hana muda wa kuwa na mtoto wa kiume.
Anashindwa kuhandle au kuchukulia ile familia kama familia.
Yaani anashindwa kusema yeye ni baba, anamweza mtoto wake wa kiume, anamwachia mama. Kuna muda mtoto akifikia anakuwa huwezi kufanya chochote kwa mama. Kuna umri mtoto akishafikia wa kiume Ni ngumu sana kukaa naye chini. Lakini baba ana uwezo wa kukaa naye chini. Lakini wanatukimbia wazazi wa kiume, wako busy na mambo yao. Wewe usiongee naye bwana, wewe usiongee naye, inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo mzazi na mzazi unaanza kutupiana.
Kwa hiyo yote inatokana kwa sababu wao wanakuwa watu wako tofauti, na hasa sasa familia ambazo zimetengana. Yaani familia nyingi zilizotengana lazima watoto wapate mitihani ya misukosuko. Kwa hiyo wanapotokea watoto kwenye ulezi, muwe pamoja. Angalieni tofauti zenu. Na wewe mama single mama, ndio si mama single tunakuwa majeuri. Unaonewa huruma na mwanamume kama turudiane tuishi, na mimi sikutaki. Familia ya kuelemea, mwisho siku unazalilika. Panafikia hatua inabidi ukubali, mkubaliane, mkae mlee familia. Huwezi kulea familia peke yako.
Haiwezekani hata kama uwe vipi.
Ukishaona maisha yameshakupiga. Mimi nadhani kama mimi niko single. Mimi ni single mother. Lakini napambana na maisha yangu na kuna mwingine hana maisha ya kupambana, bado anajikabua hata kale mtoto peke yake hawezi. Kwa hiyo wewe anaangalia, ukishaona wewe ule watoto peke yako huwezi, jaribu kaa na mwenzako mlee familia kama kaamua kujirudi kulea watoto wake. Acheni ubishi, mtadhalilika. Mtoto wa siku hizi anapiga hadi wazazi, huyo kukata kichwa. Kwa kaa na mzazi mwenzako, bwana mimi nilipofikia bwana siwezi watoto, tunafanyaje? Mshauriane ili mjue mnafanyaje.
Mambo yaende sawa. Okay, naona umeongea kwa uchungu sana, umeongea kinagaubaga kuhusiana na hilo swala zima la malezi. Naona huwa linakuathiri kiasi kikubwa sana, lakini pia huwa unaumia kama mzazi. Nimekufuata nikakuuliza kama mzazi kwamba ni kitu gani ambacho wewe kinakuchukiza pindi ambapo unaona malezi ya mtoto yamekuwa tofauti.
Ndio hivyo nimesema kwamba anaumia tu, sipendi yani. Napenda mtoto aikwe sawa, aelezwe, afanye vizuri ili baadaye, kwa sababu sasa hivi watoto unakuta mtu darasa la 4 kaacha shule. Angepambana, ita familia. Jamani mimi mtoto ananishinda, usipende kupambana matatizo peke yako. Shiriki familia, watu wamweke chini muongee hivyo.
Okay, sawa. Na wale ambao asilimia kubwa wazazi wanakuwa labda hawafungamani na upande wowote, yani ukienda kumwambia tatizo kuhusiana na mtoto wako anakujibu vibaya au anakuambia ngoja nitafuatilia, lakini ni tatizo la mtoto wake, tunawaambia nini?
Wanatakiwa wasikilize tu watu, kwa sababu asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mwana nyamaza kulia, usipolia utalia wewe mama mzazi. Mtu anapokuambia mwanao ana matatizo, anajaribu kumsikiliza. Mwisho wa siku ndo unapigwa simu, mwanao limemkuta tatizo, unaanza kulia au kaonewa, kafanya hivi, kumbe hakuonewa, wewe ulikuwa unapewa taarifa za mtoto wako unazikataa na kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa hivi watoto wengi wazazi tunajisawa watoto kuwapeleka katika mambo ya dini. Mtoto hamjui Yesu, mtoto hamjui mtume. Mtoto hajui kama kesho kuna dhambi, atakuonea huruma leo kukupiga panga. Lakini ukijaribu kuwapeleka watoto kwenye vyombo vya dini hivi, mtoto kuna muda anakuwa na uoga, anafanya jambo na uoga. Lakini mtoto paka anakuwa hajui hata kanisa liko wapi, wala msikiti uko wapi. Kwa hiyo tunajikumbusha wazazi, tujaribu kuwapeleka watoto kwenye nani, kwenye dini.
Okay, bana, huyu ndo Zai Kijiwe Nongwa, au sio bwana?